Tunatarajia tarehe 29 ya mwezi huu wa sita, Jumamosi, katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuweza kwenda kuzindua uniform zetu. Tutakwenda kuzindua uniform zetu, tunasema muonekano wa sasa wa madereva bodaboda na bajaji. Katika uzinduzi huu madereva watavaa uniformu kwa kila wilaya. Tutakuwa tuna wilaya ya Temeke, tutakuwa tuna wilaya ya Kigamboni, tutakuwa tuna wilaya ya Ubungo, tutakuwa tuna wilaya ya Kinondoni na tutakuwa vile vile tuna wilaya ya Ilala. Lakini jambo hili litakuwa limebebwa sana na mkuu wetu wa wilaya ya Ilala Bwana Edward Mpogolo. Na hizi uniformu tumezitengeneza moja, kila dereva pale anapopata ajali au matatizo ajulikane anatoka katika wilaya gani na anapaki katika kituo gani. Kwa hiyo madereva wote watakuwa wako katika mfumo ambao tumewasajili katika mifumo. Hii itakuwa ni uniformu ambayo tutakwenda kuizindua tarehe 29, itakuwa ni ya wilaya ya Kinondoni. Baada ya wilaya ya Kinondoni, hii tunakwenda kuizindua, hii itakuwa ni uniformu ya wilaya ya Ilala. Baada ya tutakuwa tuna ya Ubungo. Baada ya Ubungo tutakuwa tuna uniformu na ya wilaya ya Kigamboni. Baada ya wilaya ya Kigamboni tutakuwa tuna uniformu ya wilaya ya Temeke. Lakini katika tukio hili la uzinduzi wa hizi uniformu tutakuwa tuna waziri wetu wa TAMISEMI Bwana Mohamed Mchengerwa. Kwa hiyo tunawaomba madereva wajitokeze kwa wingi, waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho mmekifanya, lakini niwapongeze kwa uzinduzi wa sare ambao mnaufanya. Sisi kama LATRA tuahidi tu kwamba tutakuwa pamoja. Kwa mujibu wa kanuni za leseni za usafirishaji kwa vyombo vya kukodiwa ikiwepo bodaboda pamoja na bajaji, inaelekeza kwamba yule mwenye pikipiki ama bajaji ni sharti ampe dereva wake sare ambayo imekubalika, na kukubalika ni kukubalika na mamlaka pamoja na mashirikisho haya ambayo mnayo. Kwa sare ikikubalika, maana yake ni sharti kwamba kila mmoja anayetoa huduma hiyo ya usafirishaji ahakikishe kwamba amevaa. Nafikiri mtakuwa mnaona mifano mizuri pia kwa upande wa daladala kwamba tukikubaliana kwamba sare ya mkoa wa Dar es Salaam ni ya aina fulani, ni hiyo hiyo itavaliwa na kila mmoja. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba sare hii inapoenda kuzinduliwa, maana yake tuhakikishe kwamba madereva wote wanavaa. Zisijitokeze pia zingine ambazo zitaleta vurugu katika sekta ambayo tupo. Tuwapongeze na tuwashukuru pia kwa sababu mmeenda katika utekelezaji wa kifungu hicho namba 16D ya kanuni za leseni kwa vyombo vya kukodiwa ya mwaka 2020.
Tunatoa pongezi sana kwa serikali kwa jitihada zake za kurasimisha kundi hili la bodaboda. Hatua hii imeleta faida kubwa ikiwemo kuongeza usalama wa barabarani na kuboresha mazingira ya kazi kwa madereva hao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi.